Hello guys, welcome to Summy's Kitchen Time and make sure to subscribe. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza guacamole. Mahitaji ya leo ni limau, kitunguu, tomato na avocado. Utaanza kwa kukata kitunguu vipande vidogo vidogo. Baada ya kumaliza, utaweka kwenye kibakuli, kisha uweke maji moto ili iweze kupunguza ladha na harufu ya kitunguu. Kisha utakata avocado jinsi unavyopenda. Unaweza kata vipande viwili ama zaidi. Utatumia kijiko kutoa avocado yako ukiweka kwenye bakuli. Kisha utavuruga avocado lako hadi livurugike. Ukimaliza utaweka kando, kisha ukatekate tomato yako. Hakikisha unatoa mbegu za tomato. Hii ni kwa sababu tusipotoa itafanya majimaji na hatutaki guacamole yetu iwe majimaji. Kisha ukate vipande vidogo vidogo. Ukimaliza changanya tomato zako kwenye avocado, kisha ukoroge. Kisha ongeza vitunguu vyako na ukoroge tena. Kisha kata limau na ukamulie juu. Unaweza kutumia mkono au kichujio ili kuzuia tembe kuingia ndani. Kisha ongeza chumvi kijiko kimoja kikubwa. Kisha koroga hadi mahitaji yote yachanganyike vizuri. Na guacamole yetu iko tayari. Unaweza kula na wali, chips ama crisps. Subscribe na ubonyeze kengele ili usipitwe na recipe yoyote mpya.
Hello guys, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nimewaletea mapishi ya egg manchurian. Mahitaji ya leo ni pilipili powder,
Soya sauce vijiko viwili,
paprika vijiko viwili vikubwa, tomato paste vijiko viwili, Tomato sauce vijiko 2, kitunguu saumu kijiko 1, chumvi kijiko 1, hoho au pilipili boga la kijani, pilipili boga lekundu, kitunguu 1, unga wa ngano, cornflour, mafuta ya kupikia, mayai 5 na sukari.
Chemsha maji kwenye sufuria kubwa. Kisha tengeneza mayai yako wakati maji yanaendelea kuchemka. Kwenye mayai utaweka paprika, chumvi na kitunguu saumu kidogo. Kisha ukoroge hadi yakorogeke vizuri. Alafu chukua sufuria ndogo upake mafuta vizuri kila mahali. Hii ni kuhakikisha kuwa mayai hayatashika kwa sufuria wakati wa kupika. Ukimaliza weka mayai yako kwenye sufuria hiyo. Maji yakichemka, weka sufuria hiyo ndogo ndani ya sufuria kubwa yenye maji ya kuchemka, alafu ufinike. Kisha finika sufuria kubwa na upike kwa dakika 15. Kisha utachukua kibakuli, uweke unga wa ngano, cornflour na maji na ukoroge hadi ulainike. Hakikisha unga hauko mlaini sana wala si mzito sana. Baada ya dakika 15 mayai yako tayari na utayatoa na uache kwa muda wa dakika 5 ili yaweze kupoa. Kisha utayatoa kwenye sufuria kwa utaratibu ili yasikatike. Kisha utakata vipande vidogo vidogo unavyopendelea. Ukimaliza weka kwenye unga uliokoroga na uhakikishe vipande vyote vimeshika unga. Kisha vikaange kwenye mafuta. Hakikisha vipande vya mayai yako havishikani unapokaanga ili vitoke kimoja kimoja. Vikianza kuwa brown, utatoa kisha uweke kando. Kwenye sufuria weka mafuta na pilipili boga ya kijani na rangi nyekundu. Kisha pika kwa muda wa dakika 2. Ongeza kitunguu kisha upike kwa muda wa dakika 1.
Weka tomato ya mkebe kisha ukoroge vizuri. Kisha ongeza tomato sauce. Weka chumvi kijiko kimoja kidogo. Kisha uweke kitunguu saumu kijiko kimoja kikubwa. Kisha weka paprika vijiko viwili vikubwa, curry powder vijiko viwili vikubwa na pilipili kijiko kimoja. Kisha ongeza sukari vijiko viwili vikubwa na ukoroge vizuri. Weka soya sauce vijiko vitatu vikubwa. Baada ya dakika 5 weka mayai uliyokaanga na ukoroge vizuri hadi yote yashike mchuzi huo. Kisha pika kwa muda wa dakika 3. Baada ya dakika 3 recipe yetu ya egg manchurian iko tayari. Unaweza kula na wali, spaghetti, mkate au chapati, mtu anavyopendelea yeye mwenyewe. Usisahau kusubscribe ili usipitwe ninapo post recipe mpya. Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo nawaletea mapishi ya bajia za dengu. Mahitaji yetu ya leo ni kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja, karoti moja, kitunguu kimoja, dania, chumvi kijiko kimoja, baking powder kijiko kimoja, maji na unga wa dengu kikombe kimoja. Kwenye kibakuli utaweka chumvi kijiko kimoja na baking powder kijiko kimoja, kisha ukoroge kidogo. Kisha utaweka dania iliyokatakatwa, tangawizi na kitunguu saumu, kitunguu maji kilichokatwakatwa na karoti moja iliyogretiwa na uchanganye vizuri. Kisha utaweka maji kidogo kidogo hadi mchanganyiko wako ulainike. Hakikisha mchanganyiko wako si mwepesi wala si mzito sana. Hakikisha unga wako sio mzito sana, kwa sababu ukiwa mzito sana bajia zako zitakuwa ngumu. Koroga unga wako uwe kama hivi. Mafuta yakishapata moto, anza kuchoma bajia zako. Weka kiasi cha ukubwa au udogo unaotaka. Acha bajia zako ziive kwa moto wa kiasi hadi ziive ndani na ziwe na rangi nzuri. Bajia zikishaiva na kuwa na rangi kama hii, tutatoa tuweke kwenye sahani iliyo na tishu ili mafuta yaweze kuingia kwenye tishu.
Na bajia ziko tayari, unaweza andaa na chutney, ukwaju au tomato sauce. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, msisahau kusubscribe, comment and share.